Inamaanisha kwamba hata nikimweka Instagram, hata nikimvalisha vimini, hata nikimfanya nini, hauwezi kumgusa mwanangu.
Ah, mama usitupange.
Utafanya kazi sana, labda nife leo, lakini kama niko hai, huwezi kumchezea mwanangu kama mimi mamake ambavyo sichezewi.
Unasema?
Kama mimi mamake ambavyo sichezewi, nimemweka vyema, yuko vizuri, na kwa nini achezewe?
Mama saizi upo kazini huku.
Niko kazini, yes, yeye yuko shule, najua mwanangu yuko shule, afu inakuwaje? Yani unaanzaje? Yaani kwa mfano unaenda kumchezea chezea mwanangu tu, unaanzaje? Afu mama kijana kama mimi, unaanzaje? Kwa mfano, inabidi ujipange bro.
Hivi mwanao akija kulisi kazi yako utafurahi sana.
Yaani hata hayuko huko kabisa, mwanangu hayuko. Kwanza akinisikia na chamba, hey, is it you mami? Ndio ambaye unaoisi. Unajua watoto sasa hivi tunawasomesha wenyewe afu wanatudhalilisha. Vingereza vingi. Mwanangu yaani hajui kabisa kwamba mama yake sijui na chamba sijui nini. Hajui, sijamweka hizo level.
Hiyo ni kauli ya mwisho ya Dida Shaibu kabla ya kufikwa na umauti siku ya jana. Nadhani umeweza kumsikia jinsi gani alivyokuwa akipambana kumlea mtoto wake katika maadili yaliyo mema, mtoto wake huyo ambaye amebaki mkiwa ondokewa kwa mama yake huyo kipenzi Dida Shaibu, na jina halisi la Dida anaitwa Adija Shaibu. Ali mtangazaji wa Wasafi TV katika kipindi cha Mashamshamu. Alikuwa akikinogesha kwelikweli kipindi hicho enzi za uhai wake kabla hajafariki dunia. So bwana, hii ni habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii, na maneno ya mwisho ambayo aliweza kumuhusia mwanaye huyo Samira ambaye kwa sasa ameingiwa na majonzi makubwa, kuweza kuingiwa na huzuni mzito na mama yake huyo Dida ambaye aliweza kumpa malezi mazuri, kuweza kumlea katika maadili yaliyo mema. Bwana Dida ameweza kufariki siku ya jana. Jambo hili limeweza kuwashtua watu wengi sana, ikiwemo mastaa mbalimbali, watangazaji wenzake, watu maarufu wameweza kuingiwa na majonzi makubwa, huzuni katika mioyo yao baada tu ya kuweza kupata taarifa hizi za kuondokewa kwa ndugu yao huyo Dida ya jana usiku alipokuwa amelazwa katika hospitali ya Muhimbili hapa katika jiji la Dar es Salaam. Na Dida alikuwa akisumbuliwa na maradhi mbalimbali ikiwemo vidonda vya tumbo kama maradhi ya moyo ambayo ndiyo yameweza kumchukua uhai wake siku ya jana usiku. Hizi ni kumbukumbu mbalimbali, Dida akiwa pamoja na binti yake huyo Samira, moja ya post ambayo imeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii enzi za uhai wake kabla ya kufikwa na umauti. Dida alikuwa ni mahiri sana katika utangazaji, nadhani wengi tunamfahamu. Kabla hajaenda katika kituo cha Wasafi alikuwepo Times FM. Kipindi hicho alikuwa kibamba sana na vipindi mbalimbali ambavyo vilikuwa vikirushwa hewani, na alipohamia Wasafi TV alikuwa katika kipindi cha Mashamshamu kuweza kukinogesha zaidi kipindi hicho, na walikuwa watatu, alikuwepo Juma Lokole, Idris Kitaa pamoja na yeye ambaye alikuwa humo ndani katika hicho kipindi cha Mashamshamu. Dida atakumbukwa kwa vingi sana ambavyo ameweza kuviacha, ikiwemo uhusiano mzuri na wasanii wenzake, kuweza kuonekana miongoni mwa watu ambao wameacha pengo kubwa sana katika tasnia ya habari, haswa katika sekta ya utangazaji. Na ratiba ya mazishi tayari imetoka. Dida jinsi gani atakavyorazwa katika nyumba yake ya milele, na hii hapa ni ratiba ambayo imetolewa kwamba saa 5 mchana kupata chakula cha mchana nyumbani kwao huko maeneo ya Sinza Shekilango, na saa 7 mchana msikiti ambao hukutanisha waumini wa dini ya Kiislamu kwenda kuuswalia mwili wa marehemu Dida huko maeneo ya Upanga mida ya saa 7 mchana, na saa 10 wataelekea makaburi ya Kisutu hapa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuulaza mwili wa marehemu katika nyumba yake ya milele. Hiyo ndio ratiba ambayo imeweza kutoka kwa ajili ya kuweza Kufanikisha hili jambo zito, jambo la huzuni, msiba wa Dida Shaibu almaarufu kama Dida kuweza kulazwa katika makaburi ya Kisutu hapa katika jiji la Dar es Salaam. Hizi habari ambazo kwa sasa kiukweli waongozi wa Wasafi TV zimeendelea kuwaumiza sana, hawaamini kile ambacho kinaendelea kutokana na mwenzao huyu, mtangazaji mwenzao ambaye ameweza kufariki siku ya jana hapo katika hospitali ya Muhimbili, kuweza kufariki ghafla kutokana na maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua na alilazwa hapo huku akiwa anaendelea na matibabu, na jana usiku ndiyo msiba wake uliweza kutangazwa rasmi kwamba Dida Shaibu hatuko naye tena duniani, ameweza kufariki. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza kuhusiana na taarifa hii nzito ya huzuni hapa Tanzania, kuondokewa na mtangazaji mahiri kabisa katika tasnia ya habari Dida Shaibu kuweza kututoka dunia siku ya jana usiku. Hii ni habari ambayo inasikitisha sana kwa baadhi ya ndugu marafiki wa karibu za kupatwa na huzuni huu mzito na hizi hapa ni moja ya kumbukumbu mbalimbali Dida pamoja na Mama Dangote enzi hizo za uhai wake. Kama unavyoona hapa, Dida alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kujumuika na watu katika shughuli mbalimbali ikiwemo birthday, maharusi pamoja na matukio mbalimbali. Hizi ni posti ambazo za miaka ya nyuma kipindi hicho Dida alipokuwa hai. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu ambazo tunazileta kila siku. Na habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutrendi ni habari ya mtangazaji mahiri kabisa kutokea Wasafi TV Dida Shaibu, jina lake halisi ni Adija Shaibu, kuweza kututoka dunia na kuweza kuacha simanzi kubwa sana katika tasnia ya habari. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.